Baadhi ya watoto wengine wanahifadhishwa nyimbo, kitoto kidogo kipashikuna, anaweza akaja mgeni, hebu mwimbie, mwimbie, mwimbie anti ile nyimbo ya Zuchu, anaimba. Mama anaona ni fahari, baba anaona fahari, nasikia mwana mwanao huyo, khabithi kabisa. Na vitoto vingine eti vinavalishwa majezi, jezi ya wacheza mpira, kitoto kidogo amba huyu ni nani huyu, mchezaji fulani wa Ulaya huko, mara kimenyolewa kiduku, mara kadha, kidogo hakijaanza hata darasa la kwanza. Hawa ni wazazi ambao wamekosa taufiki, wamekosa taufiki. So ujanja huo, mtoto mdogo mnyoa kipanki, wamnyoa kiduku, vipi yani? Wataka akue vipi yani? Mtoto unamuelekeza kwenye mambo ya dini, mambo ya khairat, msikitini, anaswali, anaona watu wanavyoswali kwenye durusi, hata kama haelewi basi kakaa tu darasani na yeye. Hizi ndio kheri za kuwalia watoto, wanakuja kuwa juu ya misingi hiyo, wanakuwa wameshaizoea.